Ni miezi 4 sasa imepita tokea msanii kutokea mkoani Kigoma ambaye anaitwa Biamungu Lode. Msanii huyu maarufu sana ambaye aliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwenye mitandao miezi 6 iliyopita. Aliweza kutrend hadi kafikia stage tukaona meneja na mbunge wa Morogoro Kusini Babu Tale kuweza kumposti msanii huyu na kuweza kumpa support, na tukaona akaweza kufanya interview kwenye kipindi cha The Switch ambacho kilikuwa kinaendeshwa na Liliom. Babu Tale aliweza kufunguka mambo mengi sana kwamba ataweza kumsaidia msanii huyu. Sasa tukiweza kufuatilia kwenye mtandao wake wa YouTube hadi hivi sasa, tukiangalia akaunti yake inaonyesha kuna nyimbo 3 tu ambazo zimeweza kupostia kupitia ukurasa wake wa YouTube. Wimbo wake wa kwanza ambao waliposti mwenyewe ni wimbo ambao unaitwa Ni Support Audio, ambao hadi hivi sasa ina watazamaji 300,000 ambao ikiwa na miezi 6. Na video ya pili ni Nitatokaje Audio ambayo pia ina watazamaji 150,000. Na video yenyewe ya Founder Nitatokaje ambayo iliweza kumpa umaarufu msanii huyu kutoka mkoani Kigoma au dogo huyu ambaye Babu Tale alisema hata kupitia kwenye siku ambayo DVoice anatambulisha WCB aliweza kuzungumza kwamba muda wote na yeye ataweza kumwachia msanii wake ambaye aliweza kumtoa mtandaoni ambaye ni Founder. Video yake ya Nitatokaje ambayo ilimtoa msanii huyu ina watazamaji milioni 3.1. Na ukija kuangalia kupitia ukurasa wake kwa ujumla, msanii huyu wa YouTube ana viewers takriban milioni 3,700,000. Tunaweza tukasema ni msanii ambaye anaweza kufanya vizuri endapo tu atakuwa na mwendelezo ambao yeye na Wasafi endapo wataendelea kumsupport. Lakini kwa hivi sasa kimya kingi kimeweza kusababisha kuwepo na maneno mengi sana ya kusema msanii huyu labda amepotea au WCB Wasafi wamemsusa wakina Babu Tale, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho wao kama WCB hivi sasa ambacho wanakiposti kuhusiana na msanii huyu, japokuwa yeye kupitia mitandao yake ya kijamii amekuwa akiandika ujumbe tofauti tofauti. Na tukiangalia kwenye post yake ambayo ameipost kwenye community ya YouTube aliweza kuandika, "Hello, habari zenu, naamini ni wazima, niombeni kitu kwamba naombeni mnisaidie kusubscribe au kufollow kwenye ukurasa wake wa TikTok." Ina maana kwamba baada ya TikTok yake kuweza kudukuliwa, kwa hiyo anaomba tena wafuasi wengi waendelee kumfuatilia, lakini bado kunaonekana kuna mwamko mdogo sana kwa wafuatiliaji wake, na hii yote inaweza kawa ni madhara ambayo yanatokana na yeye msanii huyu kukaa kimya sana bila kutoa wimbo wake. Kwa sababu yeye pia aliweza kutuahidi kwamba watafanya, kuna EP ambayo wataifanya ambayo itashirikisha maproducer wakubwa sana hapa nchini Tanzania ambao wanazungumziwa kina Estukizi, wakina Liza, lakini hadi hivi sasa miezi 4 imepita bado hatujaona kitu kipya. Na mwaka huu 2024 hatujajua ni tarehe gani ambayo msanii huyu kutoka Nyarugusu ataweza kuachia kitu kipya ambacho wafuatiliaji wake wataweza kuamsha, na lazima pia kuna nguvu ambayo itatumika kuweza kumrudisha, kwa sababu kwa hivi sasa kuna wasanii wengi sana ambao wanazungumzwa na wanafanya vizuri, wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukizungumzia Miso Misondo DJ ambaye amekuja na kitu cha kitofauti sana. Kwa hiyo lazima kama kweli wakina Babu Tale wanataka kumsaidia msanii huyu, kuna promotion kubwa ambayo wataifanya kubwa ya kuhakikisha Go Founder anafanya vizuri na anaweza kurudi na wasikilizaji wale ambao aliweza kuwapata mara baada ya kutoa ngoma yake ya Nitatokaje, ambayo iliweza kupewa support na watu tofauti tofauti kwamba inaweza kutamba vizuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni mfuatiliaji wetu wa Kabwema TV ni kuendelea kufuatilia ukurasa wetu wa Instagram.